Sala ya kuombea wazima na wafu. Katika kila kifungu tutaitikia twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Basi sasa tuweke mwili wa ndugu yetu kaburini. Wale walioandaliwa basi kwa utaratibu unaweza tukapokea.
Ya Bwana
Mnatoa.
milele
Wanatosha. Ingie. Ani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bado mmoja. Ushaingia. Bado mmoja tena. Wanaingia nane. Bado mmoja. Sasa ndio huyu
Baki hapo hapo.
Ya Bwana.
Hapo hapo. Sawa.
Hapo hapo panatosha.
Hapo hapo.
Kidogo.
Hapo hapo tayari.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka.
Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu mpendwa kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako alioanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Sasa nimwombe Baba Mwadhama na Askofu Mapunda, askofu wa jimbo la Singida, waje kuaga kutupia udongo. Wakati huo mtoa utaratibu ukituongoza kwa utaratibu mwingine unaofuata.
Baada ya Mwadhamu Protas Kardinali Rugambwa, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Tabora, kuweka udongo pamoja na Mhashamu Askofu Edward Mapunda, watakaofuata ni Mheshimiwa Mama Mkuu na halmashauri yake wote. Baada ya hao watafuata makamu askofu jimbo la Bunda pamoja na waheshimiwa mapadre wote na mashemasi. Baada ya hapo watafuata watawa wote wa kike na wa kiume. Kisha watafuata mafrateli wote, watafuata wanafunzi wa utawa wote walioko hapa. Kisha atafuata mama mzazi wa marehemu pamoja na ndugu wa marehemu wote. Baada ya hapo watafuata WAWATA wote na kisha waumini wote tutafuata kuweka udongo kwenye kaburi la mpendwa wetu.
Masista wengine warudi. Masista. Ndio pale. Ndio.
Apumzike kwa amani, dada yetu Sista Godeliva.
Tulikupenda sana dada yetu,
lakini Mungu kakupenda zaidi. Kapumzike kwa amani, dada yetu Sista Godeliva. Kapumzike kwa amani, dada yetu Sista Godeliva. Anzisha.
Tutaiacha
Na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Kwani hayo ndiyo ya milele.
Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende mambo mema maishani mwetu.
Maishani mwetu.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo,
Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni,
kwani hayo ndiyo ya milele.
Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni,
kwani hayo ndiyo ya
milele, ya milele.
Njia pekee ya kuyashinda ya ulimwengu ni kuyakabidhi maisha yetu kwa Kristo. Tudumu katika sala na kuyapuuzia mambo ya ulimwengu, kwani yanapita.
Kwani yanapita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni
ya kupita.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo
ni ya kupita.
Dunia hii tutaiacha
na vyote tulivyo navyo,
tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele, ya milele. Maisha ya mbinguni yanapatikana kwa kutenda mema, wenyewe hatuwezi bila msaada wake Yesu Kristo. Tujinyenyekeze tukimwomba Mungu atusimamie tusijeanguka katika dhambi, katika dhambi. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo
ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita.
Dunia Tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina